Tutapambana ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Unadhani kuna unafuu wapi katika timu zote mbili ambazo mnaenda kukutana nazo?
Timu zote ni nzuri, tunaamini timu yote mpaka ikifika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunawaheshimu wote, lakini mwisho wa siku ni upambanaji wetu ndio utaenda kutupa matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kupitia timu yetu tuna timu inaweza kupambana, tuna timu nzuri na tunaamini tutawakilisha taifa letu vizuri na timu yetu ya Simba vizuri.
Kama captain, unaona Simba ikiweza kuvuka katika hatua hii ya makundi ukiachana na wapinzani wenu?
Tuna imani hiyo kwa sababu mchezo wetu wa kwanza tumeanza vizuri. Ndio maana nimesema kuwa kati ya mchezo huu hapa ni muhimu sana kwetu sisi kuweza kupata point ili tuweze kujihakikishia nafasi nzuri zaidi.
Kumekuwa kuna figisu sana katika mechi za nje ya nchi, labda nyewe wachezaji mmejipangaje katika hili ili lisiwatoe mchezoni?
Hivyo ni vitu vya kawaida. Uzuri wa timu yetu tuna wachezaji wengi wazoefu na tuna wachezaji wengi wameshacheza michezo kama aina hii. Kwa hiyo kuhusu hali tutaenda kukutana nayo huko ni kitu tu ambacho tunakijua katika akili zetu kwa sio nyumbani kwetu. Kwa hiyo tunaenda kwa kujua kuwa sio nyumbani kwetu na tunatakiwa tuwe na tahadhari na tupambane ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Mechi ya mwisho ilikuwa na performance nzuri sana dhidi ya ASEC, tofauti na michezo ya awali.
Vitu vya binafsi siongelee, naongelea timu.
Yes. Na pengine sasa hili kwenu ninyi kama wachezaji wa Tanzania watarajie nini kutoka kwao kama nahodha na timu kwa ujumla?
Watarajie kuwa tunaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu na tunaamini tutapata matokeo mazuri. Wao kikubwa endelee kutusapoti na kutuamini.